Kwa upande huu mradi huu unasimamiwa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kupitia BICO, na vile vile iko na washirika ambao ni tuna OGM na Volumetric kama wasanifu majengo, tuna Equaserve na CSC kama wakadiriaji, na vile vile main contractor wetu ni Steco Corporation ambayo ndio anayefanya kazi hiyo ambayo tutaiona. Labda tukisogea kwenye picha ya pili, hii inaonyesha zaidi eneo la truck terminal kwa upande wa malori, ambapo inaonyesha kwamba tuna magodown ambayo yana uwezo wa kubeba hizi tani 5400 ambayo ni manne, tukiwa na hii jengo letu la workshop ambayo ni kwa ajili ya marekebisho na hostel yetu hii kama nilivyokuwa nimetangulia kusema. Karibu sana mheshimiwa. Mradi huu una miezi 21 na sasa hizi jumla ya mradi tumefikia asilimia 60 kwa upande wa basi, na upande wa truck tumefikia asilimia 65 na unatarajia kuisha Mei 17 mwaka huu unaokuja. Okay. Yetu. Na upande wetu wa kushoto tuna jengo la hostel ambalo ndio lina vyumba 100. Kwa sasa wako kwenye
Kwanza nipongeze kwa kuwa na mradi wa sura hii ambayo ipo hapa, kwamba kwa jiji la Mwanza ambalo linakuwa kila siku, huu ni mradi ambao utaupa heshima sana, utalipa heshima jiji letu la Mwanza, kwa sababu Mwanza leo tunapata mabasi mengi kutoka nchi jirani ya Kenya kupitia mkoa wa Mara, lakini kutoka Dar es Salaam, kutoka Uganda kupitia Kagera na kuja hapa. Ni mahali ambako kuna shughuli nyingi za kijamii lakini pia na za kiuchumi. Kwa ubunifu wa kuhakikisha kwamba tunakuwa na kitu kama hiki, hilo lazima niwapongeze, hongereni sana. Kwa namna yote ile tulioitumia kukubaliana kati ya watu wa jiji na manispaa ya Ilemela, lakini washukurie wote kwamba mmeamua eneo hili kuwa ndio eneo letu la kimkakati, kwa sababu hata ukisema niko Mwanza, anayeweza kutofautisha Ilemela na jiji ni wachache sana, lakini mradi huu ni mzuri sana hapa kwetu, kwamba tuna eneo kubwa la kupaki mabasi yote na majengo mengi tunayoona hapa yanalenga kutoa huduma kwa waendeshaji wa biashara za mabasi, lakini unatoa fursa kwa wahudumiwa, kwa maana kwa wananchi ambao watakuwa wanatumia eneo hili kusafiria. Naona kuna nyumba ya kulala wageni iko hapa, kwani mwenye mabasi akija hapa, hata akija usiku wa manane atalala hapa. Abiria ambaye anataka kuondoka alfajiri atalala hapa, na upande wa malori nako huduma zote zimeandaliwa. Hata yule ambaye ana gari bovu na linahitaji kushusha mizigo itengenezwe, kuna maghala pale ya tani zaidi ya 5,000. Ni ubunifu mzuri sana, hongera sana, hongera sana. Tumeona ujenzi kiwango kizuri, unaona zege jinsi lilivyokomaa, ukomavu wa majengo ni mzuri sana. Kasi pia nayo inaridhisha, kwa sababu mradi huu unakamilika mwakani mwezi Mei, na leo wako asilimia 60, tunaamini asilimia 40 zilizobaki zitakamilishwa katika kipindi kifupi kilichobaki. Manufaa ya miradi hii ya kimkakati tumeanza kuiona mahali kote tunapopita. Wengine wamebuni maghala, wengine vituo vya mabasi. Hapa nimeona kituo cha mabasi pamoja na malori, nimeamua kuchanganya. Mradi huu una faida kubwa kwamba wanamwanza sasa wana fursa ya kufanya biashara zao. Wale wenye mabasi wana eneo la uhakika, wenye malori wana eneo la uhakika, lakini abiria nao kwa huduma zilizoandaliwa hapa zitawanufaisha walio wengi.
Kama halmashauri yetu ya manispaa ya Ilemela itakapokamilika, wakamudu kukusanya vizuri fedha na kuzihifadhi fedha hizo, halmashauri hii imetengeneza wigo mzuri wa kupata mapato mengi ya kutosha. Hongera sana. Sina mashaka na uendeshaji wa mkandarasi. Nilikuwa namuuliza kama fedha inalipwa, ameniambia inalipwa, ingawa baadhi ya certificate zinachelewa kulipwa. Hili sasa, kwa sababu fedha hapa inatoka moja kwa moja Wizara ya Fedha, tutakumbushana ndani ya wizara kuhakikisha kwamba wakandarasi ambao wanafanya kazi hizi anapofikia hatua fulani, basi malipo yaweze kupatikana, na ni jukumu sasa la mkurugenzi kufuatilia mara kwa mara na waandikia na kuwapelekea certificate na kuwakumbusha, kwa sababu kandarasi huyu ambaye leo amefikisha 60% na tunamtaka akamilishe mwezi Mei, lazima tuendelee kumlipa ili afanye kazi hii amalize kwa wakati. Kwa hiyo ufuatiliaji uendelee. Nimeona faida kubwa ya miradi hii ambayo Watanzania walioamua kufanya biashara sasa wananufaika nayo, lakini miradi hii mikubwa imefungua wigo mpana wa ajira, na sehemu kubwa waajiriwa hapa, hata kwa kupita tumeona wengi ni ndugu zetu Watanzania wenzetu. Kwa hiyo kilio cha upungufu wa ajira tunakiendelea kukipunguza kwa kiasi kikubwa kwa kuanzisha miradi ambayo itachukua watumishi wengi, na wanaofanya kazi hapa si lazima wawe na elimu kubwa sana. Wako ambao wamepata elimu ya uinjinia, lakini wako wengine wa kawaida, lakini mafundi wetu ambao wako mtaani wanajenga nyumba hapa pia wana fursa ya kufanya kazi, kuchanganya zege na kila kitu. Kwa hiyo tumefungua ajira ambazo wengi sasa wanashiriki, na niliwaita wale wote ambao mko hapa ambao mmeajiriwa na kampuni hii kwa ajili ya ujenzi, ili niwapongeze kwa kazi hii mnaoifanya mzuri. Na nilikuwa namuuliza uliza injinia hapa kama anaibiwa ibiwa nondo saruji, ameniambia hapa hakuna wizi. Hongera sana, jipigeni makofi. Sasa hivi wote mlioko hapa na uaminifu huu mlio nao, huyu Mchina anaondoka na ujumbe kwamba ukienda Tanzania kuanzisha miradi usio na shida kubeba Wachina wengine na walipia tiketi za ndege mpaka Tanzania. Wafanyakazi wako Tanzania. Nataka niendelee kuhakikishia hawa wawekezaji wa Tanzania tunaajirika, tunafanya kazi kwa uaminifu, na sasa hivi tunaongeza bidii katika kufanya kazi na ujuzi tunao. Mbali na ujuzi mlionao mliokuja nao, lakini mkiwa hapa mnajifunza, mnamaliza hapa mkiwa na ujuzi. Kwa ujuzi tunao. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, motisha ya wafanyakazi walioko hapa ni kuwatafutia fursa kwenye miradi mingine, wakikamilisha hapa waende waingie kwenye miradi hiyo, ili waendelee kuwa waajiriwa wazuri na ujenzi. Na ujenzi wa viwango, hao ndio wanajenga, ndio wanamimina zege na kulitikisha likae vizuri. Leo unapata bimu kama ile iliyoko safi smooth. Hii ni kazi ya ndugu zetu. Kwa hiyo hatuna mashaka kwa kuwatumia hawa kuwaingiza kwenye miradi mingine.